Hapa mjini saa bila pesa huwezi ukaishi.
Sina shida ya hela zako.
Hatimaye Kasongo ameweza kufika kuweza kumwokoa Salma. Kumbuka kitendo ambacho anafanyiwa Salma ni kibaya sana, kwa sababu hapo kwanza anaweza kujikuta anapata magonjwa na mwisho wa siku ndoto zake za kimaisha zikawa zimeharibika, ukiachana kupata mimba, yote hayo yote yamo humo ndani. Kwa hivyo lengo la Kasongo kuja kuweza kumsaidia hapo ni lengo zuri sana. Labda tu ambacho unaweza kujiuliza kwamba baada ya kumsaidia Kasongo anampeleka wapi? Je, Dubu atafanya nini baada ya kumuona? Na pili, Salma baada ya kuweza kusaidiwa itakuwaje kwaje? Basi hayo ndio maswali ambayo huenda unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unatazama uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi naomba niweze kukualika moja kwa moja kama nilivyokujuza. Hii ni Bongo Movie Network na mimi ni Mr. Bongo Movie Network. Basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi hapa kama kawaida, labda nikupe ufafanuzi hapa. Sisi kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufika hapa, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa Bongo Movie Network. Lakini pia movie inapatikana kule kwa Dubu, Dubu TZ. Ukiandika Dubu TZ unaipata movie hii. Lakini pia hapa sisi Bongo Movie Network, kitu cha msingi sisi ni kuongea lugha moja tu. Lugha hiyo ni ya uchambuzi kwa kina, Deep Movie Review, ambao hiyo lugha basi huwa hapa tunazungumza wote kwa pamoja. Kwa wewe hapo sehemu ya comment ndipo ambapo unatakiwa uweze kuandika kwa upande wako unaonaje kuhusiana na swala la huyo ambaye ni Kasongo kuweza kumpeleka kule Salma kwa Dubu, lakini pia kwa upande mzima wa namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda kwa kule kwa kina Macheusi, lakini pia kama tulivyoona kwa upande wa Odo pia ndo huyo huyo, lakini pia mambo ni mazito kweli kweli. Yupi ambaye atashinda kwenye hilo bato? Basi hayo ni maswali ambayo unaweza kuuliza, au kwa upande wako kipi ambacho unakisuggest au ni kipi ambacho unatamani kiweze kuboreshwa kwenye hii movie? Ni maoni yako hapo, dondosha hapo chini, alafu kisha niweze kukualika. Sasa tumeanza mwanzoni kabisa kwa kuona rasmi kwamba Salma amefika pale na anavalishwa nguo nzuri, na kisha kuna mkaka anakuja kumnunua pale, ambapo imekuwa ni biashara kama hivyo. Lakini pia tumeona nyumbani kwa kina Mbalamadi, babake na Mbalamadi kamkatia nyanya kweli kweli, alafu kisha wanakula. Kwa hivyo kwa sasa hivi anajifunza maisha. Sasa nikuulize swali moja, kwa namna jinsi ambavyo maisha yanavyoishi, baba yake ana lengo gani na Mbalamadi? Anataka aweze kumfundisha maisha. Je, atafanikiwa? Mbalamadi kiburi kitaisha? Na kwa namna ambavyo kwa sasa hivi wewe umevyoona, unahisi je, tayari kiburi kimeshaisha au bado aongeze baba yake namna ile kumchapa makofi na nini vitu kama hivyo? Kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona baba yake na Mbalamadi aweze kukifanya na kitakuwa kiko sawa kabisa? Sasa situation inaanza namna hii hapa, ambapo tulimuona pia Kasongo aliweza kufika pale na kuweza kumsaidia mzigo. Baada ya kufika pale, pindi alivyomuona tu yule Salma, akakumbuka yote yaliyotokea, kisha akaona kwamba huyu anahitaji msaada, ndipo pale akawa ameenda kumsaidia. Lakini pia tukio lingine ambalo tumeweza kuliona ni kwa upande hapa tunafanya highlighting, alafu kisha nitakufahamisha kipi ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Sasa tukaona pia namna gani ambavyo babake na Mbalamadi walienda kusafiri, walienda kutembelea pale. Wakati wanafika pale, mwisho wa siku wakajikuta kwamba kuna chakula pale. Babake na Mbalamadi hakutaka kabisa Mbalamadi asogeze pua yake, japokuwa anatamani lakini hakutaka kabisa, na alitengeneza mazingira ambayo yalikuwa ni magumu sana kwa upande wa Mbalamadi aidha kusema ale, kwa sababu atakuwa amejishuka, kwa sababu ni mtu mzima pia yule. Kwa hivyo kama akishasema kwamba wamekula, babake amesema wamekula nyumbani, kwa hivyo hawezi akabadili tena gia hewani kwamba aidha aseme labda hawajala. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kutokana na ile mazingira basi aliweza kukiona aweze kukifanya. Basi baadaye wakati anatoka, Dubu aliweza kumpa pesa 10,000 ile, lakini mwisho wa siku nani akataka, Mbalamadi akataka kuleta ubishi, japokuwa babake ameweza kuichukua. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa turudi nyumbani kwa Odo. Huku bana Ladi ndio changamoto kubwa sana. Sasa Dasi ambaye ndio mganga aliyowauzia Ladi, kumbuka mtu wa kwanza kabisa kuweza kuuziwa Ladi alikuwa ni Odo. Sasa baadaye baada ya kuwa ameuziwa Ladi, baadaye adui yake akawa ameenda kule, na alivyofika kule Akawa ameichukua. Sasa alivyoichukua na masharti jinsi alivyompa. Sasa kitu cha msingi kilichofanyika ni kwamba huyu baada ya kuichukua radi kule aliwahi mapema kuja kuitega. Baada ya kuitega basi akawa amesubiria hapo, kwa sababu alijua kabisa huyu Odo mama Cheusi alikuwa ndo amekuja kuitega hapo. Kwa hivyo akakuta kuna radi nyingine. Kwa hivyo ikawa ni vigumu sana. Kwa hivyo hapo akampa masharti tu kwamba amrudishie fahamu zake kule, halafu kisha mambo yaweze kuwa sawa. Sasa ungekuwa ni wewe kwa hapo, unamshauri Odo afanyeje? Je, akubali au aendeleze ubishi ionekane adui yake ndiye ameshinda? Hapo ndipo kazi ilipo. Lakini pia nilishasema hapo awali kwamba vita wanaoifanya hapa wanazidi kuwaumiza tu watoto wao, wanateseka muda ambao wangewaza pia watafute kazi waweze kupiga kazi, watafute chochote kitu, wanahangaika kuweza kuhangaika tu kwa namna jinsi ilivyo. Na imani kubwa kuna vitu vingi sana ambavyo unaenjoy na kujifunza. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kudondosha maoni yako hapo chini kuweza kutuambia kwa upande wako ni kipi ambacho unachokiona kuanzia uchambuzi huu hadi hapa tulipofikia. Lakini pia sasa tuje katika hatua ya mwisho. Mwamba kaja mle ndani kwa Salma kambeba, na isitoshe hapa huwa Salma anauziwa, yani humo humo ndani kwao. Sasa issue ni kwamba Kasongo kaona ni vyema aweze kuja kutoa msaada. Sasa kaanzia wapi? Kaja kwanza kagonga hodi, alafu kisha kamdondosha pale yule ndugu yake na Salma aliyemleta. Baada ya kuwa amemdondosha, kilichofuata hapo ni kuweza kuhakikisha anakuja sasa. Baada ya kufika huku, basi aliweza kuhakikisha kwamba anafanya kila jambo na kuweza kumchukua Salma. Sasa kwa kusema kwamba labda ni wapi ambapo wanapoelekea, yani hapa kwamba Kasongo anampeleka wapi Salma, hapo ndipo kazi ipo. Sasa atampeleka kwa Dubu. Baada ya kuwa amempeleka kwa Dubu, basi wataishi pale namna gani fulani, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa safi kabisa na murwa kabisa. Kwa hivyo Kasongo anafanya hivyo kuweza kutoa msaada ili kusudi huyu yani Kasongo kama unavyojua katika hii movie amekuwa akitoa msaada na kusaidia sana. Kwa hivyo lengo la kuweza kusaidia hapa ni kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa. Basi nikusihi, asante kuweza kuwa na mimi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa usiondoke, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane katika hatua inayofuata ambapo, lakini pia kama unaweza kudondosha maoni yako pia kutuambia kwamba je, unatamani movie hii iweze kuwa inarushwa mapema, tuambie kwenye comment, alafu kisha tutapata nafasi pia kuweza kuona mapumziko mafupi hapa. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa ni wakati wa babake na Mbalamadi kuweza kuhakikisha adabu ya Mbalamadi inarejea katika mstari sahihi. Kumbuka kwamba hapo wanaishi wawili, kwa hivyo kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika atahakikisha kinaenda sawa sawa sawia. Swali langu kwako ni je, kwamba babake na Mbalamadi je, atafanikiwa kuweza kumnyosha tabia huyu Mbalamadi? Lakini yote kwa yote ni kwamba kikubwa zaidi katika tamthilia hii ni kwamba kuna vita kubwa sana ambayo inakwenda kuibuka, vita nzito sana, vita kati ya Mama Misondo pamoja na Mama Cheusi. Kumbuka hao wote wanapambania uchu wa madaraka, huku kila mmoja akitaka aweze kuwa na nguvu nyingi zaidi, lakini hawajui kwamba hayo yote wanaoyafanya wanazidi kuwadhuru watoto wao. Kumbuka Mama Misondo alikuwa ana mtoto wake yule Misindo ambaye alikuwa ni Zuzu, lakini mwisho wa siku kutokana na sasa hivi akili zake zimeanza kukaa sawa, lakini akataka kuweza kulipiza risasi kwa mamake na Cheusi, ambapo swala hilo amejikuta akimzuru sana. Kwa hivyo hii ni vita ambayo inayokwenda kuwa kubwa sana, japokuwa kumbuka hapa kuna mtu ambaye ni Kasongo, ambaye huyu ana nguvu nyingi sana, ambaye hapo awali au hapo mbeleni pia atakuja kuweza kutoa msaada mkubwa. Lakini kumbuka shida pia ipo kwa Cheusi, huku ambapo swali langu kwangu ni kwamba je, Cheusi kwa namna anavyotaka kuweza kuzing'ang'ania hizi nguvu, je, zitakuja kumzuru au achane nazo? Hilo ni swali langu ambalo nakuuliza hapo, nijuza kwenye comment, lakini pia niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo tunazungumza movie, na hapa nitakupatia uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa nikikufahamisha mambo mengi, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi wa kina. Kumbuka tayari rasmi babake na Mbalamadi ameanza maisha rasmi na Mbalamadi waweze kuishi pale, lakini siku zote maisha yao wamekuwa wakipata msaada mkubwa sana kutoka kwa Kasongo pia, ambaye pia amekuwa akiwasaidia. Lakini pia kumbuka, kama tunavyojua ni kwamba kwa sasa kuna mambo mapya mengi mengi kweli kweli ambayo yapo na yanaendelea, hasa kwa upande wa kina Kasongo. Ikumbuke kuwa kwa kina Kasongo kwa sasa kuna mgeni ambaye yule mgeni ni Hajira. Japo yule Hajira pale kama mgeni wa kina Kasongo, lakini yupo kama mpangaji mwenzake. Lakini pia tunakumbuka kwamba ana binti pale ambaye anafahamika kama Nurati, ambaye pia amekuwa akipotea potea, mambo ambayo hayaeleweki, japokuwa Kasongo amekuwa akimpambania Nurati na kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa kabisa. Japo Mbalamadi alifanya mpango sana, alimcholesha kipindi kile, akaweza kumdanganya kisha akaweza kupotea kwenda sehemu nyingine. Sasa kuna vitu pia ambavyo haviko sawa, hasa ukikumbuka ni kwamba Kasongo, kumbuka ni kwamba hapa Mbalamadi anapambana sana kuweza kumpata Nurati, lakini Kasongo ndiye ambaye pia Nurati yeye yupo katika upande mwingine kabisa, ambapo Kasongo pia amekuwa ni mtu ambaye pia wapo pamoja, japokuwa Mbalamadi amekuwa akihakikisha akifanya kila mpango na mchakato kuweza kumhakikisha Kasongo anakuwa ni mtu ambaye yani anamharibia mambo yake, bila kusahau kwamba Kasongo amekuwa ni mtu ambaye ni msaada sana. Ikumbuke kuwa anafahamika kama malaika mwema wa familia, kwa hivyo amekuwa akiwasaidia sana na amekuwa na moyo mzuri, japokuwa amekuwa akimtendea mambo mabaya sana, mambo ambayo kiufupi au kiukweli ni kwamba sio mazuri. Sasa hapa kwa issue hii basi, je, kama babake na Nurati akija kwa Dubu pale na kuweza kuanzisha vita, basi pia mambo yanaweza yakawa makubwa sana na akaweza kuwa mabaya sana. Ama hakika kujaribu kutazama ni kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa. Sasa mwanzoni kabisa ni kwamba ilianza ilikuwa ni vita ambayo hapo ilikuwa ni majibizano kati ya mama Misondo pamoja na Mama Cheusi ambao wamejibizana, lakini mwisho wa siku tukaona Mama Cheusi akaamua kuweza kuondoka. Lakini wakati anaenda kule kuweza kutafuta dawa za mwanae, mwisho wa siku zimejikuta zile dawa zikigonga mwamba, kitu ambacho kimekuwa ni shida hasa zaidi, hasa kwa sasa hivi ambapo kuna kuwa namna hii hapa. Sasa issue nyingine ni kwamba baada ya pale pia tuliweza kuona babake na Mbalamadi aliweza kuelekea pale kwa kina Dubu, lakini pia alivyofika pale ni kwamba kafika, lakini mwisho wa siku huyu Mbalamadi hakutaka kabisa kuweza kumruhusu aweze kwenda, lakini ndio mwisho wa siku akaweza tu kuambiwa ukweli kwamba yupo, ndipo akaweza kuingia. Alivyoingia mle ndani, baada ya kufika pale waliweza kujadiliana na mwisho wa siku kwa mazingira ya sintofahamu Basi waliweza kuruhusu Mbalamadi pia waweze kuondoka kwa sababu alikuwa hana la kujitetea. Basi ikawa hamna namna, ikabidi aweze kuondoka. Lakini pia mambo ni mengi kweli kweli, hasa tumeweza kuona namna gani ambavyo pia walivyofika kule nyumbani kwenye ule mjengo, japo ule mjengo kwa upande wa Mbalamadi alikuwa bado hajauelewa, anauona kama vile mjengo wa ajabu sana, lakini inabidi aweze kuishi humu kwa sababu hana namna ya kuweza kufanya, ukulinganisha na namna jinsi ambavyo maisha yao yalivyo, iko hivyo. Lakini pia kuna issue nyingine pia ambayo ipo hasa kwa Mchuchu, ambaye Mchuchu kwa sasa hivi amejikuta akiingia kwenye mtego mzito sana. Kumbuka Simon Wambura anatumia dawa, japo yeye yupo kimaslahi zaidi, na kwa sasa hivi ameweza kufanikiwa kuweza kulipiwa pango na Mchuchu, na Mchuchu anafahamu kabisa kwamba huyu mwamba anatumia madawa, lakini mwisho wa siku sasa mtego wa kuweza kujitoa hapo ndio mzito. Namna gani ataweza kujitoa kwa sababu amesha kuchelewa. Sasa unahisi ni kipi ambacho kitakachojili kwa swala hili? Lakini kumbuka pia ukijaribu kulinganisha ni kwamba mambo yamekuwa yakienda mbele kweli kweli. Na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia tamthilia hii. Basi kwa mara ya kwanza kabisa niweze kukualika, hii ni Bongo Movie Network na tutakuwa tunakutana hapa kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, kwa kuwa hii ni mwanzoni kabisa, bado unaendelea kufuatilia, lakini nitakufahamisha vitu vingi ambavyo utapata nafasi ya kuweza kuvijua na kuweza kupata ufanisi mzuri sana. Hapa nitakuwa nakufahamisha mambo mengi sana ambayo yanayokwenda kujili katika hatua zinazofuata. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia kama kweli unaikubali tamthilia hii ya Who is He, kama unaikubali na kuipenda, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Asante kuweza kuwa na sisi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Sasa ni wakati wa babake na Mbalamadi kuweza kuhakikisha adabu ya Mbalamadi inarejea katika mstari sahihi. Kumbuka kwamba hapo wanaishi wawili, kwa hivyo kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika atahakikisha kinaenda sawa sawa sawia. Swali langu kwako ni je, kwamba babake na Mbalamadi, je, atafanikiwa kuweza kumnyosha tabia huyu Mbalamadi? Lakini yote kwa yote ni kwamba kikubwa zaidi katika tamthilia hii ni kwamba kuna vita kubwa sana ambayo inakwenda kuibuka, vita nzito sana, vita kati ya Mama Misondo pamoja na Mama Cheusi. Kumbuka hao wote wanapambania uchu wa madaraka, huku kila mmoja akitaka aweze kuwa na nguvu nyingi zaidi, lakini hawajui kwamba hayo yote wanaoyafanya wanazidi kuwadhuru watoto wao. Kumbuka Mama Misondo alikuwa ana mtoto wake yule Misindo ambaye alikuwa ni Zuzu, lakini mwisho wa siku kutokana na sasa hivi akili zake zimeanza kukaa sawa, lakini akataka kuweza kulipiza risasi kwa mamake na Cheusi, ambapo swala hilo amejikuta akimzuru sana. Kwa hivyo hii ni vita ambayo inakwenda kuwa kubwa sana, japokuwa kumbuka hapa kuna mtu ambaye ni Kasongo, ambaye huyu ana nguvu nyingi sana, ambaye hapo awali au hapo mbeleni pia atakuja kuweza kutoa msaada mkubwa. Lakini kumbuka shida pia ipo kwa Cheusi, huku ambapo swali langu kwangu ni kwamba je, Cheusi kwa namna anavyotaka kuweza kuzing'ang'ania hizi nguvu, je, zitakuja kumzuru au aachane nazo? Hilo ni swali langu ambalo nakuuliza hapo, nijuza kwenye comment, lakini pia niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo tunazungumza movie, na hapa nitakupatia uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa nikikufahamisha mambo mengi, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi wa kina. Kumbuka tayari rasmi babake na Mbalamadi ameanza maisha rasmi na Mbalamadi waweze kuishi pale, lakini siku zote maisha yao wamekuwa wakipata msaada mkubwa sana kutoka kwa Kasongo pia, ambaye pia amekuwa akiwasaidia. Lakini pia kumbuka, kama tunavyojua ni kwamba kwa sasa kuna mambo mapya mengi mengi kweli kweli ambayo yapo na yanaendelea, hasa kwa upande wa kina Kasongo. Ikumbuke kuwa kwa kina Kasongo kwa sasa kuna mgeni ambaye yule mgeni ni Hajira. Japo yule Hajira hajaja pale kama mgeni wa kina Kasongo, lakini yupo kama mpangaji mwenzake. Lakini pia tunakumbuka kwamba ana binti pale ambaye anafahamika kama Nurati, ambaye pia amekuwa akipotea potea, mambo ambayo hayaeleweki, japokuwa Kasongo amekuwa akimpambania Nurati na kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa kabisa. Japo Mbalamadi alifanya mpango sana, alimcholesha kipindi kile, akaweza kumdanganya, kisha akaweza kupotea kwenda sehemu nyingine. Sasa kuna vitu pia ambavyo haviko sawa, hasa ukikumbuka ni kwamba Kasongo, kumbuka ni kwamba hapa Mbalamadi Anapambana sana kuweza kumpata Nurati, lakini Kasongo ndiye.